Ripoti ya kutathmini matumizi ya fedha za kudhibiti COVID-19 imezinduliwa leo na shirika lisilo la kiserikali la Human Rights Agenda, yani Huria, kaunti ya Mombasa. Katika uzinduzi wa ripoti hiyo, mkurugenzi mkuu wa Huria Yusuf Lule Matsefu ameeleza kuwa miongoni mwa taratibu zilizotumika kukusanya utafiti huo ni pamoja na kuzuru shule 20 za umma na kibinafsi, kuzungumza na washikadau na walengwa wa miradi hiyo ya kupambana na COVID-19 kama vile ule wa kazi mtaani.
Ripoti imeangazia mambo mingi, imeangalia miradi tofauti tofauti ambayo serikali kuu ya kitaifa na serikali ya gatuzi ya Mombasa imeweza kuanzisha ili kuweza kusaidia wale walengwa ambao ni walalahoi na wachochole katika gatuzi la Mombasa. Katika ripoti hii tumeangazia katika nyanja za kitaifa ile miradi kama vile Kazi Mtaani ambayo ni imetokana na ile taratibu za serikali ya kitaifa. Imeweza kuangazia sana jinsi ambavyo mradi ule uliweza kutekelezwa, na pia vile vile katika nyanja za kitaifa tukaweza pia kuangazia miradi kama vile zile pesa ambazo zilikuwa zimelenga wasanii na waimbaji na waigizaji katika taifa zima la Kenya, na kuangalia pia zile pesa za cash transfers ambazo zilikuwa zinafaa kwenda kwa watu wazima na walemavu. Katika nyanja za county ama katika level ya gatuzi tumeweza kuangalia ile food distribution na emergency program ambayo ilikuwa imelenga walalahoi katika county ya Mombasa. Jambo muhimu ambalo linajitokeza katika ripoti hii ni kwamba kriteria mwanzo ya kuidentify wale walengwa na recipients haikuwa inafuatwa ama hakukuwa na utaratibu maalum na mzuri ambao ingehakikisha kwamba wale ambao wanahitaji zaidi msaada huu kupitia zile mito ambazo zimejengwa na serikali ya gatuzi wangeweza kuwafikiwa. Na tumeona kwamba ripoti imeashiria kwamba kumekuwa na maonevu, kumekuwa na upendeleo, kumekuwa na unyanyapaa pia kwa njia moja ama nyingine kutokana na zile manufaiko ama benefits ambazo labda wale walengwa wangekuwa wanapata katika miradi.
Kwa upande mwingine, mbunge wa Mvita Abdulswamad Sharif Nassir pia alikuwa amehudhuria uzinduzi huo. Amepongeza juhudi za Huria kuja na ripoti hiyo, huku akieleza kuwa hatua madhubuti zitachukuliwa ili kurekebisha mapungufu yaliyojitokeza katika ripoti hiyo. Aidha, Mheshimiwa Abdulswamad ameeleza kuwa hatua za kuwahoji waliotwikwa jukumu la fedha hizo zitachukuliwa, huku akiahidi vijana wanaoshiriki katika mradi wa kazi mtaani kuwa atafuatilia ili wapate malipo yao ya kazi.
Shule zote kwanza ni beneficiaries, watoto wao wote, without even going through process zote zile sijui za nini na nini, tunawaandikia tu shule, wanatuambia majina ya wale watoto ni hawa, ile hustle zote zile zilioko, wale tunawaangalia mambo ya basari zao kwa wale ambao kwamba ni most needy in those particular schools. But even on top of it as well, Ziwani School for the Deaf is going to be a beneficiary of the school desk programs kutoka kwetu pia.
Aisha Mohamed kutoka ofisi ya Ombudsman amesema kuwa malalamishi wananchi tayari yameanza kufanyiwa kazi na kuahidi kuwa watashirikiana na Huria kutekeleza mapendekezo ya ripoti hiyo. Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Madaktari KMPDU Chibanzi Mwachonda ameunga mkono ripoti hiyo na kukubaliana kuwa kuna changamoto nyingi katika sekta ya afya ambazo zimechangiwa na ubadhirifu wa fedha za COVID-19.
Kufuatia maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19, wahifadhi na wahisani wengi waliweza kujitokeza katika kuhakikisha kwamba wameweza kuweka mkono wao ili kuweza kutoa msaada katika kupambana na janga la COVID-19. Swali ibuka ambalo limeweza kushuhudiwa katika siku ya leo ni kwamba jinsi gani fedha hizi zimeweza kutumika kitaifa, katika serikali za kaunti na katika sekta ya kibinafsi. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.